Yes, ikiwa leo ni siku nyingine, another day, tarehe 3 Februari mwaka 2023, tumeuanza mwezi rasmi kabisa, na kama vile huu mwezi ni mwezi ule ambao tunausubiria kwa hamu sana, mwezi wa Valentine Day. Yeah, na siku ya leo kwenye story za entertainment kupitia chaneli yetu ya We Swahili TV, kama basi utakuwepo au subscribe basi ili basi miongoni mwa wanaotufuatilia chaneli yetu. Peperushe bendera ya burudani. Na story ya leo kubwa ni kuhusiana na Diamond Platnumz. Kama tunavyofahamu, aliachia ngoma ya Yatapita na ilikuwa ni kati ya ngoma kali sana ambayo mashabiki walikubali na nini, kwa sababu ilikuwepo na inspiration kubwa sana kwa vijana, na kama vile inafunzo kwa vijana kuhusiana na maisha fulani hivi ambayo unakuwa unayapitia nini kwa hawa wadada zetu sasa hivi. Lakini so far siku ya leo bwana amekuja tena na ngoma mpya ambayo pia ni kali sana, pia ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi kwenye sio mbaya, yani mpaka sasa hivi inafanya vizuri kwenye digital platform mbalimbali. Sio muda mrefu imeachiwa, ina kama lisali moja hivi, lakini inafanya vizuri sana, inakimbiza kwa sababu ni ngoma fulani hivi ambayo ukisikiliza inaitwa Zuwena. I say Zuwena, bwana, ngoma fulani hivi ambayo uko hivi ndani kama vile mdada fulani hivi Zuwena ana maisha fulani ya mwamba vile, anamtaka nini, anamlilia, anamwambia vipi mama, unaelewa tena maisha fulani hivi, lakini mwamba kama vile alipita sana mule ndani. Kama hujasikiliza hii ngoma basi nenda kasikilize, kwa sababu Diamond Platnumz hajawahi kuniangusha, kwa sababu tunajua kabisa kazi zake, akiachia ngoma, akiachia video zinakuwa zinatembea sana, na pia mashabiki zake basi wanakubali kinamna fulani hivyo, sio? Kama utakuwa mkubali Diamond Platnumz utakuwa unakosea sana. Basi unaweza kusema labda mimi labda namkubali Harmonize, namkubali Rayvanny, lakini Diamond Platnumz still atabaki kuwa juu na bado anajua zaidi na zaidi kutokana na umaarufu wake, jina lake pia linamlipa, na pia nje na hapo anajua bana ngoma yatapita, lakini sasa hivi amekuja na Zuwena. I say Zuwena ni ngoma kali sana. Nafikiri kwa huu mwaka 2023 Diamond Platnumz amekuja vizuri, amekuja kasi kinoma yani. Kwa hii ngoma Zuwena, I say noma sana. Of course nikwambie tu bana, katika wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava, tukimzungumzia msanii kama Diamond Platnumz hatuwezi kumuongelea yani kwa udogo udogo, lazima tuzungumzie kwa ukubwa sana, kwa sababu ya kazi zake ambazo amekuwa akiziachia bana. Si akiachia dude ni dude kwele. Utakumbuka 4IP ilikuwa na ngoma kali sana. Utakumbuka ngoma kali ambazo ameshawahi kuziachia, na sasa hivi basi tumpe time tuone ni kitu gani au makubwa gani ambayo ameyapanga huu mwaka 2023. Je, ile album ambayo ilikuwepo inatarajiwa kuachiliwa mwaka 2022, je, huu mwaka 2023 vipi, kwani itakwenda kuachiwa? Hatujui, we never know, kwa sababu ya mipango yake, kwa sababu yeye mwenyewe ndo anajua. Aliachia 4IP akatuambia ataachia album, lakini hatujaiona mpaka sasa hivi. Lakini mashabiki tunafurahi kwa sababu anaachia nyimbo kali kama hizi Zuwena, Yatapita ilikuwa ni ngoma kali sana. Basi natumaini ngoma zinazofuata zitakuwepo ni kali kinoma. Mimi nikwambie tu usisahau kusubscribe channel yetu We Swahili TV. Usisahau pia kutoa comment hapo, niambie unafikiri ngoma ya Diamond Platnumz ya Zuwena ni kitu gani ambacho wewe kwenye ngoma umeona I say kina mafunzo fulani hivi au kina kuinspire fulani hivi kwenye maisha yako, au umejifunza nini kupitia ngoma hiyo ya Zuwena. Mimi nikwambia tu jina langu Master Mike TZ, na sasa hivi nikupe time, tukutane next time. Bye bye.